Naam, ni siku nyingine, ni wiki nyingine ndani ya Azam Sports 3 kwenye darasa la sayansi tamu, Vitasa nje ya ulingo, mahali ambako mara zote umekuwa ukipata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusu mchezo wa boxing ama sweet science, sayansi tamu, techniques, tactics na maisha binafsi ya mabondia. Huu ni wakati wa kwenda kusikia, kutazama taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea maeneo mbalimbali kote duniani. Hizi hapa dondoo za nje ya ulingo.
Karibu mtazamaji wa Nje ya Ulingo, twende pamoja kuzisikia taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea huko ulimwenguni. Lakini tuanze kwa kutazama taarifa njema kwa Tanzania, ambapo bondia Mtanzania Fadhil Majiha ameendelea kupeperusha vyema bendera ya nchi kwenye anga ya masumbwi ya kimataifa, na hii ni mara baada ya kufanikiwa kupanda kwenye ubora katika mtandao mkubwa unaofahamika kama BoxRec wa kutunza taarifa za mabondia duniani. Fadhil Majiha amefanikiwa kuingia 10 bora ya mabondia duniani ambao anacheza kwenye kilo 53, yaani super bantam, ambapo kwa viwango ambavyo vimetolewa hivi karibuni bondia huyo amepanda mpaka nafasi ya 7 kati ya mabondia 1050 ambao wanacheza kwenye kilo 53.5, huku akiendelea kushika namba 1 kwa hapa Tanzania, huku mtandao huo ukimpa jumla ya nyota 4.5 ambao ni utaratibu wa mtandao huo katika kuwekea mabondia katika madaraja ya ubora. Mafanikio hayo yote ya Majiha yamekuja mara baada ya kufanikiwa kushinda pambano lake dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Bongani Mahlangu, ikiwa sambamba na kushinda ubingwa wa Afrika mkanda wa WBC. Tukiachana taarifa hizo, sasa tugeukie upande mwingine wa dunia huko ughaibuni, na hapa tumtazame bingwa wa sasa wa dunia kwenye mkanda wa WBA katika daraja la uzito wa juu mwepesi Dmitry Bivol ambaye ni raia wa taifa la Urusi, na hapa tunatazama matamanio yake ambayo amekuwa nayo ya siku moja kushuka uzito na kwenda kushinda kwenye kilo 76, yaani super middleweight, ili kuweza kupata nafasi ya kushindana dhidi ya mabondia kadhaa ambao ni bora kwenye viwango vya dunia. Bivol ambaye amekuwa bingwa wa dunia kwenye mkanda WBA katika daraja la kilo 77-80 tangu mwaka 2017 anatarajia kutetea mkanda wake huo miezi ijayo ya mwaka 2024 dhidi ya bingwa mwingine wa dunia kwenye daraja hilo Artur Beterbiev ambaye anamiliki mikanda mingine mitatu ya dunia. Bivol amezungumza wiki hii na kusema kuwa mara baada ya kumalizana na Beterbiev, basi anafikiria kushuka mpaka kwenye kilo 76 kuzichapa katika pambano la marudiano dhidi ya Canelo Alvarez ambaye mpaka sasa bado hajaonyesha nia ya kutaka kurudiana na Mrusi huyo. Bivol anaamini mwili wake unaruhusu yeye kushuka mpaka kilo 76 na kucheza bila tatizo. Na sasa tutazame kilichojiri kwenye pambano la masumbwi kati ya mabondia Efe Ajagba dhidi ya mwamba mwingine kutoka nchini Australia, Joe Goodall. Pambano hilo la uzito wa juu yaani heavyweight lilifanyika mwishoni mwa juma lililopita huko nchini Marekani na kushuhudia Efe Ajagba akishinda kwa TKO ya raundi ya 4 dhidi ya mpinzani wake huyo. Hali ya mambo ilionekana kuwa ngumu mno kwa Goodall kiasi cha kupeleka mwamuzi Tony Weeks kuingilia kati na kumaliza pambano hilo, hivyo kumpa ushindi wa TKO mwamba kutoka nchini Nigeria Efe Ajagba. Ushindi huo umemfanya Efe atetee mkanda wake wa fedha wa WBC na hivyo kumfanya endelee kuweka hai matamanio yake siku moja kuwania ubingwa wa dunia kwenye uzito wa juu. Pambano baina ya Efe na Goodall ni la pili kukutana wao kwa wao, kwani mwaka 2014 wakiwa kwenye ngumi za ridhaa waliweza kukutana kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola na kushuhudia Efe akipoteza kwa pointi. Ushindi huu wa TKO unamfanya Efe afikishe KO ya 14 katika mapambano 20 aliyocheza mpaka sasa. Tukiendelea kusalia hapo hapo, tutazame taarifa kuelekea pambano kubwa na la kihistoria katika ngumi za uzito wa juu kati ya mabingwa wawili wa dunia Tyson Fury na Alexander Usyk. Mapema wiki iliyopita zilitoka taarifa ambazo zilikuwa zinasema pambano hilo limepelekwa mbele mpaka mwezi Februari mwakani kutoka tarehe ya awali ambayo ilikuwa ni Disemba 23. Mara baada ya matokeo yenye utata kati ya Fury na Ngannou, pambano hilo lilipelekwa mbele mpaka mwakani. Na hapo jana promota Alex Krassyuk ambaye anamsimamia Usyk amesema wiki ijayo zitatolewa taarifa zilizokamilika kuhusu pambano hilo, ikiwemo tarehe rasmi ya pambano hilo ndani ya mwezi huo wa pili na mahali ambapo pambano hilo litafanyika, ingawa taarifa za awali zinasema pambano hilo litafanyika nchini Saudi Arabia. Pambano baina ya Fury na Usyk linakwenda kushuhudia mikanda yote mikubwa minne kwenye uzito wa juu ikiwekwa mezani na mshindi kuondoka nayo yote. Na sasa tumalize kwa kutazama bondia Mwingereza ambaye alikuwa na mikwara mingi, Derek Chisora ambaye anacheza kwenye ngumi za uzito wa juu, ambaye wiki hii amezungumza juu ya matamanio yake ya kupata fursa ya kuzichapa na mabondia kadhaa, huku mmoja wao akiwa ni Francis Ngannou ambaye hivi karibuni aliushangaza ulimwengu kwa kiwango kizuri dhidi ya Mwingereza Tyson Fury, ikiwa ni pambano lake la kwanza kwenye ngumi za kulipwa. Chisora amesema anaamini pambano lake dhidi ya Ngannou litakuwa kali, ingawa anaamini atampiga Ngannou kwa KO nzuri tu akishinda pambano hilo. Derek Chisora kwa sasa ana umri wa miaka 39 na tayari anafikiria kustaafu masumbwi ya kulipwa, lakini anatamani astaafu akiwa na mapambano 50, ambapo kwa sasa ana jumla ya mapambano 47, hivyo anahitaji mapambano kama matatu ili aweze kustaafu. Ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia wiki hii kwenye dondoo za nje ya ulingo. Aidan Mlimila nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona ndio ambao tulioweza kufikishia taarifa hii.
Na hizo ni taarifa za masumbwi ambazo zimetokea kona mbalimbali za ulimwengu huu, mahali ambako boxing moja kati ya michezo ambayo kwenye nchi yetu imepitia ukuaji wa kasi kubwa sana, lakini pia moja kati ya biashara kubwa huko duniani, boxing tumekuletea, na huu ni ule wakati sasa wa mimi kwenda kumexpose, kumweka wazi mgeni wetu wa leo ambaye amenileta hapa uwanja wa Kivita. Ni moja kati ya mabondia ambao ni technical, wanapenda kuwaita hivyo, kwa maana mabondia ambao wana ufundi mwingi sana, IQ, maarifa ya mchezo ni makubwa sana. The Blue Corner,
Niambie.
Kiepe Nyani.
Kepe nyani mfupa wa sokwe.
Hongera kwa kazi nzuri siku chache zilizopita pale PTA.
Asante, nashukuru. Yeah.
Tutazungumza, tutaendelea vizuri sana. Nataka nitambulishe pia moja kati ya waandaaji wa ile event, Bwana Baraka, promoter mwenza wa kampuni ya HB SADC ambao walishiriki kwa pamoja waliweza kuiandaa ile event na kushuhudia kwa mara ya kwanza kwenye historia ya boxing ya nchi yetu, professional boxing, moja kati ya mikanda yenye heshima na mvuto mkubwa WBC ukitua hapa. Tunakwenda kuzungumza naye pia ni kipi hasa ambacho kiliwasukuma na ni changamoto zipi, njia zipi walipitia kuweza kumshawishi makamu wa rais wa WBC Africa Bwana Hussein Aushi, lakini pia kumshawishi makamu rais president wa WBC duniani Mauricio Suleimani kutoka kule Mexico au Mexico. Baraka, habari za kwako?
Yes. Salama. Habari yako?
Sasa mambo yanasemaje?
Sawa, tuko vizuri.
Za tangu usiku wa Oktoba 28 pale PTA.
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri.
Mambo yanasemaje? Baada ya pale feedback imekuwaje?
Tunaenda vizuri. Ya, imekuwa vizuri sana kwa sababu sisi tunasema kwamba tumekuwa na upendeleo kama Mwenyezi Mungu katupendelea kwa sababu tumepambana, lakini kila tulichokipanga kwa asilimia zote 100. Wanasema Mwenyezi Mungu hakupi unachokitaka, anakupa unachostahili, lakini si Mwenyezi Mungu katupa tunachokitaka na tunachokistahili, hatimaye tumefanikisha malengo yetu.
Jambo limefanikiwa bila shaka.
Yes.
Ni sauli kwako. Fadhili Champ, mambo yanasemaje?
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Feedback baada ya ile kazi ya Oktoba 28 mtaani, mapokeo ya watu.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia napenda kuishukuru management yangu HB SADC kwa kuweza kuniandalia mashindano makubwa kama yale. Yaani ukizungumzia mtaani, yaani watu wameitika sana na wamekubali nini ninachokifanya, kwa sababu wananijua muda mrefu, sema tu unajua mambo ya kama ukakasi ukakasi ulipitia pitia sana, ni maneno maneno ambayo hayastahili yani kiukweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaenda kwa vizuri zaidi.
Yeah. Kazi ilikuwaje siku ile?
Kazi kama walivyoiona Watanzania, kwa sababu kazi sikuonesha kazi mbambamba, nimeonesha kazi kazi, kwa sababu mimi mtu wa kazi. Kwa hiyo Bongani Mahlangu nilimwahidi kama atamaliza atagalauka hata mara mbili chini, na kweli yani ile ahadi niliyoahidi na ndio imekuwa vile vile.
Moja kati ya mambo ambayo yametrendi sana kutokea kwenye ile siku ya kupima uzito mpaka siku ya fight ni jina la Kiepe Nyani.
Yeah.
Of course nimekuwa nikilisikia, lakini siku ya uzito ulitambulisha kwa hilo jina Kiepe Nyani, limetembea sana.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Kiepe Nyani?
Kiepe nyani, unajua mara nyingi kuna watu yani walipendekeza kuniita hivi.
Kwa sababu nyani mimi najua nyani sisi ingawa sisi Tanzania huwa sisi hatuli.
Yeah, ni nyama hiyo watu wanakula. Yeah. Yeah, kwa nini hatuli?
Si hatuli nyani.
Kwa nini hatuli nyani?
Kwa sababu hatuli nyani.
Hatuli nyani eh?
Why Kiepe Nyani?
Watu wanakula kiepe nyani, yani watu wanakula chipsi, nyama nyani.
Yani why Kiepe Nyani? Hiyo umetoa wapi hiyo menu mzee?
Hiyo nimetoa mbali. Hiyo nimetoa mbali babu.
Ushakula nyani?
Nyani nakula, mimi si msafiri. Msafiri mimi nakula tu.
Okay.
So msafiri kafiri, unapofika chakula chochote wewe unakula.
Kwa nini sasa uliamua kujiita, yani kutumia hiyo menu kama ndo moja kati ya mambo ambayo yanakutambulisha wewe kwenye kazi yako?
Kiepe. Yeah. Nilipenda yani nilipenda hiyo Kiepe Nyani kwa sababu kuna mtu kutokana na vile vitendo anavyovifanya. Unajua nyani ana akili sana.
Yeah.
Yaani nyani ana akili sana kuliko, unaweza kusema kuliko hata binadamu. Kwa hiyo akili ya nyani kidogo mimi ninayo na ndio naifanyia sana kazi kwenye experience ya boxing. Mimi nataka nikakutana na bondia yoyote unaomjua wewe mkali, nikituliza akili yangu nacheza naye na hawezi kusumbua. Kwa hiyo watu walinipatia hiyo slogan, wenyewe wanaita slogan hiyo bwana, yote itaitwa kuanzia leo itaitwa Kiepe Nyani, mfupa wa soko.
Kwa ulipewa.
Yeah.
Unaona ukaipokea ukatembea nayo.
Nikaipokea nikatembea nayo na naifanyia haki.
Okay. Safi. Na huu ndo mkanda wenyewe ambao nimekuwa nikiutambulisha hapa. Mkanda wa WBC Africa ni ubingwa mpya ambao umetambulishwa na shirikisho hili la dunia la ngumi duniani, moja kati ya mashirikisho ambayo yana heshima na yana mvuto mkubwa sana. Na kama unavyoona hapa, hii ni picha ya Jose Suleiman. Jose Suleiman ndo founder au mwanzilishi wa shirikisho la WBC mwaka 1963, ndiye ambaye alianzisha hili shirikisho na baadaye alimwachia mwanae Mauricio Suleiman ambaye ndo anasimamia mpaka sasa hivi huko duniani. Na kulia ni the greatest Muhammad Ali, mmoja kati ya mabondia bora kabisa kuwahi kutokea, kuwahi kubariki ulingo wa masumbu.
Ahmed Ali.
Ni mmoja kati ya watu ambao wamependezesha hii belt ya WBC, na kwa hapa nimeishika kwa hisani ya Kiepe Nyani Fadhil Majiha. Nimetoa gundu, moja kati ya ndoto zangu za miaka mingi ilikuwa ni one day kuwa bingwa wa WBC. Sikufanikiwa, lakini nimetoa gundu kwa kuishika. Hongera sana mzee.
Asante.
Yeah.
Asante sana.
Tuzungumze fight yako na Bongani.
Yeah.
Kabla ile fight mara kadhaa niliwahi kukusikia ukizungumza kumtaka Bongani. Tangu alifika mara ya kwanza akajitambulisha kwa ile knockout ya raundi ya 12 kwa Tony. Akaja kwenye rematch akapoteza kwa split decision 2-3 majaji. Umekuwa ukizungumza kumtaka Bongani, Bongani, Bongani. Ni kipi hasa ambacho kilikuwa kinakuaminisha na kilikuwa kinakusukuma wewe kutamka kutaka kushare ulingo na The Dancing Shoes Bongani Mahlangu?
Yeah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili napenda kumshukuru kocha wangu Kwame Nkrumah kwa maandalizi mazuri. Mimi nimepitia magumu sana na nimepitia na nimekutana na mabondia wazuri wengi zaidi ya Bongani.
Yeah.
Bongani ni bondia mzuri na alikuja Tanzania akaja kuonesha ushindano mkubwa sana. Kwa sababu mara ya kwanza alimpiga Tony na hata mechi ya pili. Yaani tusizungumzie vitu ambavyo tunazungumzia michezo.
Yeah. Yeah.
Hata mechi ya pili Tony alikuja alipotea vibaya sana.
Okay.
Lakini unajua ile kuna nyumbani, kwa sababu hata uaibuni sisi tunafanywa vitu kama vile. Lakini kiukweli Tony hakuwa na uwezo wa kumpiga Bongani.
Okay.
Kwa hiyo mimi jicho langu mimi nikamtaka Bongani aje hapa ili niwaidhirishie Tanzania anapigwaje Bongani.
Kwa jicho lako wewe unaona zote Bongani ali dominate na ali deserve kushinda.
Na ndio kilichomkuta.
Yaani tuzungumze mchakato mzima maandalizi kuelekea kwenye ile fight.
Yaani maandalizi nimefanya sehemu nyingi sana. Nimetrain gym, nimetoka gym nimeweka kambi Kigamboni, nimetoka Kigamboni nikaenda Karagwe, nikaenda nikacheza fight Mwanza, nikarudi.
Okay, kwa pale ilikuwa tayari unafahamu unacheza na Bongani.
Ya, nafahamu kwa sababu hivyo vitu vya secret, lakini tayari hivyo vitu vilikuwa tayari vishasainiwa. Kwa hiyo nilikuwa najipanga, naamini kabisa ile mechi iliyocheza na bondia kutoka Philippines ilikuwa kama sparring partner.
Na alikuwa ni Southpaw pia wewe.
Ya, ni Sospo.
Kwa alikuandaa kuja kumkabili Southpaw mwingine Bongani.
Ya. Kwa hiyo nilivyorudi Mwanza nikajikita tena kambini.
Yeah.
Hapa nilitrain kama wiki afu tena nikaenda kambini Kigamboni.
Kigamboni.
Ya.
Kwa nini Kigamboni? Yaani kwa nini Kigamboni ndo mahali ambako umekuwa ukiweka sana camp yako? Yaani kuna mazingira gani ambayo yanarahisisha mchakato wa maandalizi yako?
Ya, yani Kigamboni kuna vitu vingi. Kwanza kuna milima, kuna mchanga mwingi. Kwa hiyo ili uwe fiti lazima ukutane na mazingira kama hayo. Alafu unahitaji bondia anapofanya mazoezi kwa hiyo inapatikana utulivu wa kutosha. Lakini kukiwa na movement nyingi ambazo hazina faida, hata bondia mwenyewe zinaweza zikamtoa mchezoni, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaongea. Mimi na imani sana Watanzania wengi katika hii tasnia ya boxing Walikuwa wanaamini kabisa mimi nakuja kupigwa na Bongani Mahlangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wengi hawanitambui kiukweli, lakini wale waasisi ambao wananifuatilia mimi wananijua mimi jinsi nilivyo.
Ambao hawakujui of course. Kwa nini mlifikiria kwa mara ya kwanza kuingia kwenye biashara ya mchezo wa boxing au vitasa?
Sababu kubwa zilikuwa mbili, lakini sababu namba moja ni kuupenda mchezo wenyewe. Ile passion ya mchezo wa boxing imekuwa iko juu sana.
Okay.
Kama umekuwa ukitufuatilia mimi na mwenzangu Hamisi, tumekuwa kila sehemu inapopigana boxing lazima tuwepo.
Yeah.
Wakisafiri kwenda Arusha lazima tufate. Kwa hiyo imekuwa ni kuupenda. Lakini kitu cha pili tumeona kwamba kuna jinsi yote ya sisi kuonekana tunaacha legacy kwenye taifa hili, hasa kwa kuainisha kuongeza ajira na kuithamini michezo kwa vijana ili iweze kuongeza kipato, kwa sababu kingine ambacho tulichokiona tulihisi kwamba kuna vitu ambavyo kwa upande wetu sisi havijakamilika kwenye industry ya boxing. Kwa hiyo tukaona sisi tukiwepo, sisi tunaweza tukaongeza na wengine wakija wataongeza zaidi. Lakini hasa tukawa tunaona ni njia gani sisi tuweze kuongeza pato la taifa kwa ujumla na kipato cha mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Tukaona wapi tunaweza tukaenda, na ndio maana tukawa na slogan yetu ya Royal Tour, kwa sababu kama mama aliweza kwenda akarekodi mpaka video, sisi hatuna fursa hiyo, kwa nini tusifanye hivyo? That's why siku ya kwanza kabisa tukaamua kuchukua boxers wote tukawapeleka kutembelea mbuga za wanyama. Kwa hiyo hizo ni sababu zilizopelekea sisi tukaingia kwenye boxing.
Kwa nini Fadhil Majiha?
Kwa sababu kwanza unajua ukiupenda mchezo unaufuatilia. Sisi tulikuwa tunaufuatilia, lakini kingine kwa nini Fadhili? Sisi tulikuwa tunaumia sana na Fadhili. As you know, Fadhili ndio bondia ambaye ana rank nzuri Tanzania nzima.
Yeah.
Lakini tulikuwa tunahisi bondia namba 1, yes.
Bondia namba 1 kwa sasa kwa mujibu wa takwimu.
Kwa yes, za box rec.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa inatuuma kwa nini hawamuoni? Anakaa mwaka miwili hapambani. Hatukutaka kujua sababu zaidi ni nini, tukasema kwa nini isiwe sisi? Kwa nini watu wanadharau vipaji alivyotoa Mwenyezi Mungu? Sisi tulihisi hivyo. Tukasema no, labda wengine hawaoni. Ngoja sisi tuonyeshe kwamba kuna huyu mtu ambaye anastahili kuwepo pale ambapo wengine walipo au zaidi ya pale. Hicho ndio kilichotusukuma sisi.
Ni kwa kiasi gani mnahisi mnaelekea kwenye kuachieve yale malengo ambayo mlikuwa nayo wakati mnafikiria kuingia? Yaani hizi events mbili zimewapa taswira gani kuelekea kwenye kuziendea zile targets zenu?
Sisi tuna short and long term plan. Kwa kwenye short plan tayari tusha achieve. Tunasubiri long term plan. Short term plan ni pamoja na kuwa na Fadhil Majiha katika management, alafu wafanye vizuri, watu wampokee. Hiyo haina doubt, tayari washampokea. Kwa hiyo long term plan tunatafuta vile vipaji ambavyo vitasababisha boxing industry Tanzania iwe juu. Sisi ni kuipeleka viral boxing industry, ndio long term plan. Kwa hiyo tuna vision hiyo. Kwa hiyo kwenye short term plan tushafanikiwa. Long term plan ni mipango ambayo inakuja. Kwa hiyo kila baada ya muda tutakuwa tunaangalia tumeachieve vipi, lakini tumeenda vizuri. Lakini lengo letu kubwa ni uwekezaji. Ng'ombe hauwezi ukamtegemea kumkamua maziwa kabla hujawekeza.
Yeah.
Kabla ya hapa tupo kibiashara, tupo kwenye uwekezaji, baadaye tutakuwa kibiashara zaidi.
Kipi hasa ambacho kiliwasukuma nyinyi kufikiria kuandaa ama ni kuleta mkanda wa WBC? Sababu tunajua moja kati ya mikanda ambayo ni ina ada kubwa za kulipia sanctioning fees.
Ndio. Ndio.
Kipi hasa ambacho kiliwasukuma nyinyi kujiamini kwamba tunataka kuna nini kwenye event yetu WBC iwe sehemu ya event, na mchakato ulikuwa vipi na changamoto zipi ambazo mlikutana nazo kabla ya kufanikisha kuleta huu mkanda hapa Tanzania?
Kilichosukuma sisi tulitaka tufanye vitu kwa ukubwa. Yaani tumeamua kufanya boxing tufanye kweli. Umeamua kulima sio unalima robo eka, ulime kweli eka 10 kwa ajili ya matokeo. Kwa hiyo tuliona matokeo ya awali kwanza ni kuleta mkanda, lakini kitu ambacho kilikuwa kigumu, changamoto, namna ya kumleta rais kutoka anapokaa Bilbao ilikuwa ni ngumu sana, lakini tumepambana mpaka tumefanikiwa kumleta hapa ili yeye mwenyewe awe kama mzinduzi na mtu wa kushuhudia na kutoa zile kona kona ambazo mara mtu amechukua mkanda alafu inaonekana kufika kule maamuzi yanaanza kufanyiwa review na nini. Kwa hiyo tuliamua kwanza huu mkanda unatambulika, ukishapigana kwenye mkanda huu renki zako ni za juu duniani.
Yeah.
Ni organization ambayo ina nguvu kuliko zote Tanzania, Afrika, dunia nzima. Kwa hiyo tuliamua tuanze kwa ukubwa wake zaidi. Unajua tuna talent nyingi, lakini tunajaribu kuangalia kitu kimoja. Mabondia wengi Tanzania wanaishi katika mazingira duni sana. Kwa hiyo leo mimi nimempiganisha bondia, nikishamaliza kumpiganisha bondia amechukua milioni 5, milioni 10, milioni 20. Muda unavyozidi kwenda, baadaye unapitana naye, wewe ndio ulimpiganisha siku ile, Unapigana naye, unakutana naye shachezea ngumi za kichwa, amekuwa kama zuzu. Yaani kama umemtia laana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia mtu ale kulingana na kipaji chake, kwa mpaka inakuja kufikia mwisho akistaafu anastaafu, anajua kabisa hapa mimi nina hiki nina hiki ambacho kinamsukuma kwenda sehemu ya mafanikio.
Baada ya kushinda mkanda duniani kote na mkanda wote, mchakato wa pili ni kuutetea ule mkanda.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hilo la kwanza. Lakini pili, tayari imetupa laza kwenye event yenu kubwa ya Oktoba 28 imedeliver.
Ndio, ndio. Ndio.
Mipango yenu kutokea pale ni ipi? Yaani mna plan ya kuandaa event nyingine lini na ni wapi? Ya tuanzie kwanza hapo kwenye
Yeah. Yaani siku ile siku ile ile tunamaliza dakika kama 3 tu baada ya kumaliza ile fight, tayari tushapata maombi ya watu kuja ku challenge mkanda.
mchakato wa kutetea mkanda Wa ndani au wa nje? Wa nje.
Watu wa nje, wengi wa nje, wengine wa ndani. Wa ndani kama wawili, si vizuri kuwataja. Lakini vile vile hapana, yani katika kibiashara sio vizuri.
Sio mbaya pia kuwataja.
Lakini bado sisi tunaangalia, sisi ndani tayari tunao, tayari tuna icon wetu Majiha. Kwa hiyo tunachokitaka sisi tuna focus nje. Tulikaa ndani hapa tukafungiwa ndani, Majiha tulikuwa anaonekana hapa, amefungiwa ndani, amechacha ndani, hana fight wala nini. Yaani hata kama muone, yani champion namba 1. Kwa hiyo tunaangalia nje kwa sababu tumewekeza sana. Kisa cha kuchukua WBC tumetaka tumwekeze Majiha nje sana. Kwa hiyo tunafikiria sana nje watu waje kucompete hapa ili walete challenge, kwa sababu sisi tunatengeneza boxing industry ya Tanzania. Kwa hiyo hatutaki kupiganisha kwanza kwa wakati huu binamu na kaka, hatutaki kwanza kwa upande huo, kwa sababu sisi licha ya kwamba ni management, lakini bado tunaangalia boxing industry of Tanzania.
Plani za kuandaa event ijayo.
Event ijayo ipo karibu, lakini sisi tuna utaratibu wetu kama HB, nadhani ndio utaratibu wa kwanza. Bondia wote waliopigana huwa tunapeleka baada, unajua kuna sheria ya kuwafanyia medical check up kabla ya ngumi, lakini sisi tunafanya kabla na baada.
Yeah.
Kwa hiyo siku zote tunapambana na Majiha kuangalia afya yake, tunampima kidogo kwa sababu tunajua hii ni dhahabu.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hata leo na tumekuwa tunazunguka zunguka na kesho tutaendelea katika hospitali mpaka tuhakikishe yuko fit. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi vizuri kupanga hilo pambano lingine, na sio lazima awe Majiha. Sisi event zetu ziko strong. Hata ukiangalia event iliyofanyika Mwanza ilikuwa nzuri zaidi, sema tu bahati mbaya Azam hamkuionyesha. Kwa hiyo tutaandaa nyingine, na umesema ni event mbili, tuna event tatu ndani ya mwezi mmoja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona tusije tuka monopoly boxing industry ya Tanzania sisi wenyewe, tuweze tukaachia watu kichance kidogo, si tukaingia, si tuna budget ya non stop kwa mwaka mzima.
Ni ile ya Karagwe.
Tushapanga budget hiyo kwa sababu ni uwekezaji.
Shukran sana mzee, Bwana Baraka, mmoja kati ya mapromota wenza wa kampuni ya HB SADC ambao ni waandaaji wa event ya Oktoba 28 pale PTA Dar es Salaam, Tanzania, kwenye usiku ambao ulihusisha pia mkanda wa WBC Africa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania.
Asante. Yes.
Na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha hafu hii au nusu hii ya kwanza ya kipindi cha Vitasa nje ya ulingo. Tulikuwa na promoter Baraka wa HB, lakini pia tulikuwa na bingwa mpya wa WBC Africa. Tutaendelea kuwa naye pia, aondoki hapa. Lakini huu ni wakati wa kwenda kwenye mapumziko, alafu tukirejea tutakuwa na mtu ambaye amemtengeneza na ameendelea kumtengeneza na alikuwa kwenye kona wakati Fadhil Majiha anajibu yale maswali ya Profesa Bongani Mahlangu kutoka Afrika Kusini. Tutarejea. Naam, tumerejea kwenye darasa la sayansi tamu ya nje ya ulingo. Tulikuwa na promoter Baraka, lakini pia tumeendelea kuwa naye, tumembakisha kwenye neutral corner. Fadhil Majiha ameendelea kubaki, lakini tumemwongeza Kwame Nkrumah, kocha wa Fadhil Majiha, mtu ambaye amemtengeneza na alikuwa kwenye kona wakati Fadhili akiukamilisha ule mchakato wa kuwa Mtanzania wa kwanza kushinda ubingwa huu wa WBC Africa kwenye fight ambayo alicheza dhidi ya Bongani Mahlangu kutoka Afrika Kusini. Coach, mambo vipi?
Naam, naam. Bwana, namshukuru Mungu bwana, vipi hali?
Sasa mambo unasemaje?
Mambo yanaenda.
Unajisikiaje kwanza ukiwa unaangalia mkanda afu ukiwa unafahamu kwamba ni bondia wako ndiye ambaye amefanikisha hii hisani ya sisi kuushika hapa?
Kwanza nafarijika, ila ni sehemu ya wao, yani kazi ambayo niliwatuma toka mwanzo. Miongoni mwa watu wa vitu ambao nilikuwa na vidai toka mwanzo ni wao mabondi yangu kuona wanaleta mikanda mikubwa ndani ya uwanja wa kivita, kwa sababu sina sababu ya kufundisha mabondia afu mafanikio hakuna. Kwa hiyo hichi alichokileta Fadhili ni kitu ambacho nilimtuma, ambaye hichi kitu nakitaka ili jasho lisiende bure.
Yeah.
Ukiachana 2000 3000, lakini nataka nini tulifanya wakati kipindi hicho sisi tunafanya tupo kwenye industry. Kwa hiyo nafurahia, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu tumemaliza fight, bahati imekuwa upande wetu, tumempiga Bongani Mahlangu. Mimi nimefarijika sana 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 sana.
Fadhili of course nimemsikia mara kadhaa alikuwa akizungumza kumtaka Bongani. Kwako ulikuwa na fikra ile ile ambayo Fadhili alikuwa nayo ya kumtaka na kuamini kwamba ni bondia ambaye yuko ndani ya uwezo wake?
Upande wangu sikustuka yeye kumtaja Bongani, ila nachoangaliaga hata mazoezini kwa Fadhili ana huruma sana na Watanzania wake. Yaani Watanzania na wakipoteza yeye anaumia sana. Vyama alivyokutana navyo Majiha Bongani wenyewe agusi. Ni bado bondia mchanga sana tukitaka kwenye viwango vya ngumi ambavyo Majiha akakutana nao. Na hata mimi na kasumba moja. Yaani hii tena nawaambia Watanzania wajue na wanajua. Yaani kasoro nisijue unachezaje. Ndio maana hata Majiha nilimwambia Bongani inawezekana mpaka kwa tunamaliza naye raundi 10, 12 ataanguka zaidi ya mara mbili kuendelea, kwa sababu unajua mapungufu ya Bongani ni yepi na ufundi wa Bongani ni upi. Nashukuru kawa mwalimu bora sana katika fight mbili ambazo alicheza na Tony. Fight ya kwanza kaja kachezaje na fight alivyorudi kachezaje, na hata alivyokuja na Majiha kachezaje. Nashukuru upande mwingine kuna vitu kanifundisha kuona Watanzania kuna vitu tunavimeza ambavyo makocha wengi tunavyo hivyo vitu na mabondia wengi wanavyo hivyo vitu. Mtu anategemea oh, mimi na nguvu nitampiga tu power nitamuua. Hilo swala alipo kwenye boxing. Boxing inataka taaluma kubwa sana ambayo ipo.
Yeah.
Kuna science kubwa sana kwenye boxing. Hiyo science ambayo nimeimeza mimi. Kwa nini nasema nimeimeza? Kwa sababu nimekutana na visiki vingi sana ukiachana vya Majiha. Huwa nimekuja nimekabiliana navyo na nimepata matokeo yaliokuwa sahihi. Nakumbuka hata Aida nakuga shahidi ananipigia, mwanangu bondi yako anacheza na mtu fulani, mbona hata video hujaiangalia? Ambayo video yake sijaangalia, lakini nitamfundisha mpaka kwenye mipaka fulani, najua kabisa hata akibadilika vipi mpinzani tutamkabili kulingana na hii training ambayo nimempa bondia. Hilo kwanza nalifurahia. Bondia Bongani ni bondia wa kawaida, tofauti na mabondia aliyokutana na Majiha. Majiha akakutana mpaka na namba 4 ya dunia ambao Bongani sidhani kama kashai kuigusa. Tumepigana nao mpaka wenyewe wanamaliza wanasema Majiha the good boxer. Kwa hiyo nilimwangalia, ana mapungufu mengi, ana uzuri mwingi, lakini jua kwenye uzuri wake WBC lazima tuchukue.
Bongani kuja mara mbili hapa Tanzania. Fight yake ya kwanza alicheza kwa staili ya tofauti kabisa dhidi ya Tony.
Yeah.
Fight ya pili, wakati wengi na Tony mwenyewe na kambi yake wakiwa wametrain kwenda kukata ring sana kwa kujua atakuja kukimbia kutembea, Bongani alisimama
Sahihi.
kuelekea kwenye fight dhidi ya Majiha. Hiyo haikukuwa ilikuwa haikunyimi usingizi kuona huyu mtu anabadilika badilika sana. Yaani nimuandae nijiandae kumkabili vipi? Haikupa shida kwenye maandalizi yako kama kocha?
Haikunipa shida kwa sababu ya kwanza kwa Majiha namjua, Bongani namjua. Bongani ana akili kubwa sana kumwendea bondia mpinzani anaenda kucheza naye. Kama unakumbuka raundi ya kwanza Bongani alikuja na Orthodox.
Wa kushoto eh.
Alipata shida kwenye hiyo issue. Akaona sio kweli, narudi nyumbani kwangu. Raundi mbili za mwanzo alitupa shida. Lakini mwisho wa siku Fadhili nilimwambia angalia, anza kuangalia chini miguu yake ikoje. Anatupa shida hapa afa anatuweka mbali. Ni mtu anambaye anakwepa nusu nusu, yeye akwepi na bodi yake, anakwepa na miguu yake.
Yeah.
Kwa hiyo kama ukuwa mtaalamu hapa katikati lazima uning'inie. Afu nishajua kabisa kuwa Majiha mfupi zaidi ya Bongani. Ni lazima tubane upande mmoja ili Bongani tumpe shida kwenye hiyo. Tulikamata hicho kitu, na ndio maana nasema kuwa Bongani ana staili 6 na staili zaidi ya 18. Kwa hiyo ukurasa ambao nilifungulia Bongani ni ukurasa, yani kama staili yangu ya 3 tu kwenye ufundishaji wangu. Kuwa kama angebadilika zaidi tungezidi kubadilika, kwa sababu najua Majiha kwenye fight hata gadi kama unakumbuka kuweka sana. Ila kama angekuja na system ambayo nilikuwa naifikiria mimi, inaamini tungefanya kama tulivyofanya Uingereza. Hiyo ndo asingemaliza kama angekubali kusimama. Afa angekuja na ile shot ya kusema naenda kuua, inawezekana yeye ndo hata raundi 10 yenyewe anazolalamika Zisingefika kwa sababu namjua vizuri, na kwenye taaluma hiyo, kwenye kusekandi, kwenye kufundisha, namshukuru Mwenyezi Mungu kipaji hicho kidogo kanipa, na nakishukuru na kiendeleza kwa vijana wangu.
Bongani ni southpaw asili kabisa. Tunafahamu hivyo, na fight zake zote ambazo nimezitazama amecheza mguu wa kulia kama southpaw.
Yeah.
Raundi ya kwanza alianza na mguu wa kushoto kama orthodox.
Sahihi.
Binafsi ili surprise, yani ilikuwa ni mshangao kwangu mimi kama kocha kwenye kona.
Ndio.
Baada ya kuona okay tumetrain kuikabili southpaw. Raundi ya kwanza amekuja na mguu wa kushoto, ingawa ndo mguu pia wa Fadhil Majiha. Kama kocha, yani wewe ulipokea vipi? Haikuwa surprise kwa kama sisi wengine?
No, Aida, inabidi nikupe faida tu leo, japo hizi faida nazifichaga mwenyewe kwenye kifua changu. Kwenye ufundishaji nina staili nyingi sana. Hata huyu wakati na train kwenye hiyo nilikiona hicho mwanzo kwa Bongani. Ana uwezo wa kubadilika kulingana na opponent anachezaje. Bongani kushoto anacheza, kulia anacheza. Na ndo staili ambayo mimi mwenyewe vile vile nilitrain kwa Majiha. Sikuwa na mashaka Bongani kubadilisha kukaa southpaw, najua kwa sababu nishaifanyia kazi. Staili yangu ya kupigisha hata padi pande zote napigisha. Wote wanaonisaidia gym ambao niko nao na makocha wasaidizi, hiyo kitu na vile vile wanacho kwa kuona okay, huyu bondia asiwe na mfumo mmoja, kwa sababu asilimia nyingi ya mabondia wa Tanzania kinachotufelisha kuwa na mfumo mmoja au miwili, kwa hiyo kukamatwa inakuwa ni rahisi zaidi. Najitosheleza na nasema tena, yani Bongani hata akirudiana na Majiha mara 10 hawezi kupata matokeo, kwa sababu unamjua kila akilala anachofikiria anakuwa anakijua vizuri sana. Na ndio maana kwa hii sikupata shida, na sio bondia mbaya, ni bondia ambaye anatumia akili kubwa sana. Sisemi kwa ubaya, kwa wabongo kwenye kilo 55 kama Bongani anarudi kwa bondia wote ukiachana Majiha, hakuna ambaye atatoboa hata mmoja, kwa sababu ni bondia anatumia akili nyingi sana.
Kwenye 55 sio? Umesema kibongobongo kwenye kilo 55 hakuna bondia ambaye anaweza kumpiga Tony, kumpiga Bongani.
Yeah.
Lakini alikuja mara mbili hapa. Mara ya kwanza alishinda kwa knockout, technical knockout. Mara ya pili alikuja akashinda kwa split, akapoteza kwa split decision. Na kwa nini hule haukuwa ushindi kwa nyinyi?
Ni ushindi kwa sababu sisi hata huko ughaibuni tunafanyiwa hivyo vitu. Mimi nafurahi sana Watanzania.
Kwa hiyo yani unamaanisha nini unasema ulikuwa ni ushindi
Yaani unajua leo ukimention kitu kilichotokea kwa Majiha, watu walikuwa wanakisubiri waone Majiha kashinda, kashindaje? Ila leo sehemu nyingi watu wote wamenyamaza kwa sababu sio kashinda tu, kuwa kampiga sana Bongani.
Kwa hiyo Tony hakumpiga sana Bongani.
Akumpiga sana. Yaani ukiangalia fight ilikuwa 50-50 kwa hiyo issue. Saluti kwa vitu vyote kwa sababu alipata ushindi, lakini natarajia kuona kama anakuja mgeni hapa apigwe kama mfuko. Sio anaguswa afu mashabiki wanasema tumebebwa tu. Nataka kweli kama kumpiga tumpige kweli, kama mtu kugalagala galagala hata mara tatu mara nne. Na ndio maana mimi nilijiahidi. Bondia mwenyewe alisema, lakini nyuma ya speaker nilisema Bongani tunaenda kucheza naye Majiha. Kwa sababu kama alikuambia nitamwangusha, ile mada ilitoka kwangu mimi. Tunaenda kucheza na Bongani. Tuhakikishe kwenye training tunaofanya sisi mimi na Bongani, hata kama tunamalizana naye iwe raundi 10, 12, lakini aanguke zaidi ya mara 3, 4 au mara 2. Na ndio kilichotokea.
Mara mbili kashuka chini, sio? Raundi za mwanzoni nilishuhudia Fadhili alikuwa, najua ni body puncher mzuri sana, lakini nilishuhudia mara kadhaa alikuwa akikata mti chini, tunasema body punches, alikuwa anapiga sana tumbo, mwili wa Bongani.
Ndio.
Ni kipi hasa ambacho kilikufanya wewe kocha kumpa hayo maelekezo Fadhili ya kuanza kucheza na sehemu ya chini ya mwili wa Bongani, kwa maana kwenye tumbo, mbavu?
Ya sababu ya kwanza ndio maana nimesema Bongani ana akili kubwa sana. Bongani hakwepi na body. Bongani anakwepa na miguu, yani step ya miguu ndo anaoikwepea yeye.
Yeah.
Bongani hana gadi. Bongani anategemea miguu yake ndio akwepe ngumi yake afu afanye counter kupitia miguu yake yeye. Wakati tunakwenda nilimwambia cha kwanza lazima tuhakikishe yeye shingo yake tuirudishe chini, ili kama tutapiga right tutapiga left huko imkute akiwa hivi sasa, asiwe hivi alivyo, kwa sababu yeye anapenda kukaa hivi, ili ukija auwe hiyo makaunta yake.
Yeah.
Tulifanikiwa raundi ya kwanza kama unaiona, alikuwa na Majiha mfupi, lakini alikuwa anaweza kupandikiza ngumi juu ya mikono ya Bongani mpaka mwenyewe Bongani anaitikia sema oh, okay, hii kweli nimekubali.
Yeah.
Unajua, kwa sababu ni kitu ambayo unajua ukishapigwa bode huwezi kukaa wima tena, lazima utaanza kuficha mbavu zako.
Yeah. Ama ukunje mwili kidogo.
Lazima ukunje. Kwa hiyo ukikunja Tayari mtu kama Majiha kwa sababu mfupi unampa nafasi ya kukufikia sehemu ya target ya uso.
Yeah.
Na ndio hicho ambacho tulikitengeneza, na nashukuru Mungu kwenye raundi za kwanza tulikipata hicho kitu mpaka raundi ya 4 anaenda kuanguka, tukasema safi hiyo.
Fadhili, I mean, kabla kocha kama hajafika hapa, promoter alituambia kuhusu kupokea baadhi ya ofa za watu ambao wanataka kupata nafasi ya kwenda ku challenge huu mkanda wa WBC Africa ambao ulishinda.
Yeah. Yeah.
Ziko ofa za ndani, ziko ofa za nje. Tuanze kwenye ofa za ndani. Kuna watu wanakutaka bwana, wanataka kupata nafasi ya ku challenge huu mkanda wa WBC.
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kwa ofa za ndani, kwa sababu na imani kubwa sana Tanzania hamna bondia kama mimi. Kwa hiyo wasijisumbue kabisa. Mimi future yangu kuangalia mbele kwa sababu hamna nilomwacha Tanzania.
Wapo wengi mabondia.
Kama nani?
Wapo wengi sana, wapo wengi ukianzia huko juu, sio kwenye heavyweight akina Mandonga, sio mabondia nao shuka huko chini wakina uzito wako nakuja huko, nakuja huko, nakuja huko.
Hao ni mabondia tunazungumzia kwenye uzito wangu na ndio maana unaomba ofa. Yeah.
Chini kwenye uzito wako kwenye Super Bantam hapa. Yako majina mengi wakiwemo wakina Tony Rashid ambaye ni bingwa wa ABU Afrika. Na mara ya mwisho nilikaa na wewe hapa tukazungumza, watu walikuwa wakizungumza kwamba wanatamani match up ya Fadhil Majiha na Tony Rashid, ukasema wewe haukatai kazi, lakini bahati sio bahati ya kutokea ile kazi.
Yeah.
Na Tony ni mmoja kati ya mabondia ambao wako pia kwenye huo uzito, na bila shaka nafikiri kama bondia ninaamini ni miongoni mwa watu ambao wanatamani labda pengine kupata nafasi ya kufanya hiki ambacho ulifanya, kumiliki hiki ambacho uko nacho.
Yaani kifupi ni waambie wa Tanzania. Sawa bwana. Kwa mabondia wa ndani hamna alomwacha. Tony hana vigezo vya kucheza na mimi. Yaani mimi nahitaji mabondia wenye talent kubwa walionizidi mimi uwezo aniletee hapa ndani.
Kwa Tony hana.
Yaani hana uwezo wa kucheza na mimi. Na siwezi kucheza na mabondia design hiyo kwa sababu mimi ndo top number 1 Tanzania. Hakuna bondia yoyote zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo siwezi kucheza na mabondia ambao rank yao iko chini sana. Nahitaji focus kwa sababu nataka kipindi mimi namtafuta Bongani alikuwa kidogo kanizidi vitu. Mimi nilikuwa na nyota 3, yeye alikuwa na nyota 3.5.
Nani huyo? Bongani Mahlangu.
Bongani Mahlangu. Kwa hiyo kabisa ana faida. Kwa hiyo nilivyompiga Bongani, rekodi ikiingia mimi bado nazidi kupanda juu. Kwa hiyo siwezi kuwahitajia, na nataka watu waliokuwa juu. Tunafikaje kufika nyota 5 au tunafikaje kuitangaza Tanzania kama wapo mabondia ambao wanaweza kufikia rank ile kina Mayweather, kina Manny Pacquiao. Lazima tukutane na watu wagumu ambao wako juu. Tanzania sijaona bondia kucheza na mimi. Bado sana.
Kwa kwenye kilo 55 wafute hayo mawazo.
Wafute kabisa. Yaani wafute kabisa. Mimi nadili na watu ambao nataka mimi nifike pale ninapohitaji. Kwa sababu wapo mabondia wengi na tumekutana nao mabondia wengi ambao wenye renki kubwa. Leo hii mimi nimecheza na Marlon Tapales. Na hii miezi ya karibuni anacheza na Oya. Mimi nimempiga kwao Marlon Tapales raundi 12.
Na wewe nue.
Ya, akaja akabebwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndoto zangu kukutana kama na watu kama hao.
Ushacheza naye yule bwana?
Yeah?
Ushacheza naye yule bwana?
Marlon Tapales nimecheza naye, nimemaliza naye raundi 12 kwao Philippines. Leo hii anacheza na Naoya. Kwa nini mimi mnipe mabondia hawa ambao wabovu kina Tony sio kina nani? Ni kitu ambacho hakipo. Mimi nileteni wale kina Naoya. Yaani kama kunapatikana nafasi hiyo, naiomba sana serikali yani waweze kuwasupport mapromota ambao sisi wanatuendeleza ili tukutane na watu kama wale. Yeah.
Fadhili katuambia hapa hakuna fursa kwa Mtanzania yoyote kwa sababu wengi hawapo kwenye level ambayo yeye yupo. Kwa hiyo hakuna fursa na tusitarajie kwa mujibu wa Fadhil Majiha. Kocha, unasemaje? Au wewe uko tayari kupokea ofa yoyote ambayo itakayokuja?
Ya bongo.
Yoyote, yani yoyote, iwe bongo iwe ndani.
Kwa kibongo bongo mimi kiukweli kwa level ya Majiha sitamani hicho kitu. Moja, unajua kuna mabondia ambao wanafikiria sasa hivi waliokuwa nje ambao Majiha kapigana nao, wengine wamebebwa kwao. Leo kidogo hata akiniambia bwana yeye tunawaleta Uingereza akina Paul Bwakila aje acheze nao, mimi nitafurahia sana unajua. Yaani sio kwa level zetu, mimi natamani kuona level ya juu ujue. Sio level hizi ambazo tupo sasa hivi unajua. Kila siku tupo kwenye level za chini ili iwe nini? Mimi natamani sasa hivi tufanye kitu ambacho kiko kikubwa sana. Promoter.
Mtanzania unaonisikiliza mimi Kwame, mwenye staili zaidi ya 18 ya kuwakabili wapinzani. Bwana, hebu tuleteeni mabondia waliokuwa bora. Natamani kuona Majiha anacheza na nyota 3.5, nyota 4, nyota 4.5, nyota 5. Uwezo huo upo na tuna uwezo wa kuwakabili hawa watu. Anachokisema Majiha ndo kitu ambacho kipo kwenye management kubwa ambayo sisi tunayo kwa sasa hivi. Hebu kwa sasa hivi tubieni kwanza mabondia wakali, tuone tunafanyaje kwenye kulipambania jambo letu.
Umezungumza kuhusu kuwa na styles au mifumo 18. Hivi kibongobongo hakuna makocha wengine ambao wana hiyo mifumo 18? Yaani why unaamini ni bora kuliko kocha mwingine yote?
Yaani vigezo vyangu vikubwa sana kwa sababu nimefanya mazuri sana Tanzania.
Yeah.
Katika watu ambao mimi mwenyewe bado nachukua usia na nampigia saluti mpaka kesho kutwa, anakufa na ubora wake, ni Master Habibu Kinyogoli.
Yeah.
Baba yangu namkubali na madini mengi sometimes unachukua kupitia kwake. Lakini tukiingia katika makocha wengine tunaangalia vitu tulivyovifanya mafanikio. Twende mafanikio ya moja moja tu tulichotendeka Tanzania. Fadhil Majiha akampiga bingwa wa Indonesia. Fadhil Majiha akampiga Muingereza. Fadhil Majiha akachukua belt Kenya, akachukua belt South Africa. Yaani ni mtu kapata matokeo. Fadhil Majiha akafika level ya kucheza mpaka undercard ya Manny Pacquiao. Kwa hiyo tukija katika hawa makocha wengine wote ambao wapo, sio kama wabovu, ni wazuri kwa nafasi zao. Ndio maana hata wakiambiwa wanacheza na uwanja wa kivita ni lazima wale kona. Chanzo cha Majiha kuto kupata fight Bongo ni chanzo cha kwanza hicho. Wakifikiria kwamba da bwana sisi hatutaki hao jamaa kwa kama bulldozer. Naamini wazi ili naloliongea hata makocha wengine wote wa Bongo wanajua kama namba moja yao ni nani, kwa sababu anaobisha twende kwenye vigezo sahihi. Nani ana mechi nyingi za kimataifa na tumefanya vizuri, utaipata hiyo kitu, lakini si wadharau na wakubali, ila tuongeze ujuzi zaidi, kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi, watu wanataka kuona kitu kinachotaka kuonekana, waone na mafanikio ya mabondia. Sio moja mimi kuwa na top 10 namba moja Tanzania. Mimi kuna kuwa na top 10 kuanzia wanaume mpaka wanawake wenyewe wanakuwa namba moja Tanzania. Na hilo swali linawezekanaga na najua leo ukiangalia mimi nishakuwa na bondia wa kike hapa 14 duniani, wa 14.
Nani yule?
Yuko wapi mwanangu boy kakafutika? Felice Joseph Mashauri wa 14 duniani.
Mashauri. Okay.
Ishafikia ujue hivyo vitu. Kwa hiyo ninachoongea sio kama nabahatisha, ni vitu ambavyo kweli navifanya kwa sababu lengo kufika mbali. Nashukuru sana HB kwa alichokifanya hiki. Mimi sina cha kuwalipa, Mungu ndo atawalipa, kwa sababu wamefanya kitu kikubwa. Majiha ni dhahabu ambayo ilikuwa kwenye vumbi inaanza kung'aa kwa sasa hivi. Kama HB wamekuja, tusirudishane tena nyuma, tufike basi, tupige hatua moja mbele ili tusogee, tufike tunapotaka. Naamini tukipata akina Majiha wanne wenye nyota 4 4 Tanzania yetu kwenye boxing itakuwa, kwa sababu watakuja mabingwa hapa. Lakini leo tukiwa tuna nyota 4 tunarudishana tena, tujue sisi mtu ana nyota 1.5. Hii vitu ambavyo havi make sense kwa upande wangu mimi, lakini
Sasa wewe ni kocha bora, unaamini hivyo Tanzania. Kocha bora huwa anatoa product bora.
ya.
Wewe bwana unaamini ni bondia bora Tanzania kwa sasa? Na kwa nini?
Yaani ni kwa muda mrefu tusema, unajua kama wanavyokuambia kuna kipindi tulikuwa hatuonekani. Lakini tunashukuru HB SADC kwa kuweza kuturudisha tena mjini. Na sasa hivi, yani sio sasa hivi, huu ni mwendelezo. Nataka niwafanyie makubwa sana wa Tanzania na wakae wakijua kabisa kama Tanzania kuna bondia bora Fadhil Majiha.
Kwa ni bondia bora unaamini hivyo?
Mimi ni bondia bora, sio leo tu, miaka yote inayokuja. Sipoagi yani. Wanajua wenyewe kwa sababu mimi nikiwa sifanyi mazoezi, nafanya mazoezi, ila ukiniamsha swala la kusema bwana ingia ulingoni, yani vitu ninavyovifanya ndio vya design la kiepenyani hivi. Kwa sababu ubongo wenyewe unafanya kazi sana.
Tomato nini? Tomato ndani yake, chumvi chumvi, pilipili.
Tomato kidogo, chumvi, pilipili haitakiwi.
Na okay, kwani tomato chumvi kidogo.
Yani hivyo vitu hivi. Yani hivyo utawala.
Bwana, kushoto kule mwanzoni ni kocha bora kwa mujibu wake yeye Tanzania, ingawa anamheshimu sana Master Habibu Kinyogoli. Pembeni yake katikati hapa yeye anasema ndio bondia bora kwa sasa na kitambo, sio sasa hivi Tanzania. Kiepe Nyani, kasoro pilipili, Fadhil Majiha. Tukirejea tutaungana na moja kati ya mashabiki ambao wanamfahamu vizuri sana Fadhil Majiha. Tuzungumzie kidogo, atupe uzoefu wake kwa jinsi anavyomfahamu Fadhil Majiha.
Na tumerejea kwenye darasa la sayansi tamu nje ya ulingo, platform ambayo imekuwa ikikupa maarifa yote ambayo yanahusu mchezo huu wa boxing. Tulikuwa na Kwame Nkrumah, kocha wa Fadhil Majiha, na Fadhili tumeendelea kumbananisha kwenye neutral corner hapa. Hapa hatoki, hapa hatoki, atakula body punches hatoki. Lakini kushoto ameongezeka mmoja kati ya watu ambao wanamfahamu sana vilivyo Fadhil Majiha, miongoni mwa mashabiki wake wakubwa sana ambao wamekuwa wakimfahamu kwa miaka mingi, na amekuwa akiwa sehemu ya maandalizi ya Fadhili kama shabiki kuelekea kwenye fight zake. Niambie mzee, mambo yanasemaje?
Safi. Nashukuru alhamdulillah.
Wewe bwana ni mmoja kati ya watu ambao ni miongoni mwa watu wachache pengine nasema hivyo ambao wanamfahamu Fadhil Majiha kama bondia, lakini pia Fadhil Majiha nje ya ulingo kama kipindi chetu hapa.
Yeah.
Fadhili ni mtu aina gani? Nasikia ni mkorofi mkorofi sana wewe bwana.
No, hapana.
Mtani,
Niko naye muda mwingi.
Si kweli? Ni mtu aina gani Fadhili?
Niko naye muda mwingi. Charming, furaha. We na utaondosha hichi. Lete huko. Yaani tuko charming.
Okay.
Of course kwamba tunaishi vizuri, kwamba lakini yeye furaha ndo kila kitu.
Ndio kila kitu. Moja kati ya tabia za mabondia wengi duniani, sio tu Tanzania, ukorofi ukorofi nini, kutumia maarifa yao ya kujua kupiga mbavu, kupiga videvu, kuwasumbua sumbua watu mitaani. Huyu bwana vipi huyu? Yaani nje ya ulingo, yani Fadhil Majiha kama Mtanzania tu wa kawaida.
Unampataje kwanza Fadhil Majiha nje? Fadhil Majiha kwake home ndani.
Kwa hiyo bwana yeye sio mtu wa vijiwe vijiwe.
Magomeni. So mtu wa kukaa nje ili uwe na kijiwe, maana uwe mlevi, mvutaji, utakuwa na vijiwe. Yeye so mtu wa hivyo vitu. Kila kati yeye ndani home. Katoka zoezi, karudi, kenda dukani, kachukua maji, karudi. Sasa huwezi kupata hicho kitu. Yaani kwamba movement inakuja kwa sababu kwamba ukitumia vitu, unajua siku zote kama unatumia vitu vya steam utakuwa na company nje. Kama utumii hivyo vitu huwezi kuwa na company nyumbani, ndani.
Kwa hiyo bwana atumii huyu. Yeye ni nyani, kiepe, msuba futi.
Ah, no, msuba nini bwana?
Sigara hatumii.
Ah, no, hapana.
Okay. Kwa hiyo bwana kwenye upande wa nidhamu yake ya kujitunza haina mashaka.
Ya, ndio maana mpaka leo unakuta watu wanamusikia mtoto mdogo tu bado.
Ulipopata taarifa Fadhil Majiha amepata nafasi ya kwenda ku challenge mkanda wa WBC Africa dhidi ya Bongani, na tunamfahamu Bongani alishakuja hapa akaleta majonzi akaondoka. Wewe ulipokeaje kama shabiki sasa? Ni ulipokeaje kama shabiki?
Yaani hili naomba fursa kuzungumza kwamba sio mimi tu, family nzima, kwamba hili tumelipokea kwa furaha, alafu kutokana naye mwenyewe kwamba namtaka. Tunatoka Mwanza, tulikuwa tayari tunatoka Mwanza.
Kwa alikuwa anawaambia hadi nyinyi huku baada ya fight ya nani?
Tunatoka Mwanza, jamaa tayari kishatuma clip kwamba bwana coming Fadhil Majiha hivyo Bongani.
Bongani.
Tukasema sawa. Lakini unajua kila kitu siku zote unaamini kutokana na mtu mlonaye. Huwezi kushabikia kitu ambacho hakipo. Unaamini kutokana na mtu ulionaye vipi yupo. Sio tukaamini tunaweza kukabiliana naye. Na believe sote tumetoka tuna hope kwamba tunashinda. Na Mwenyezi Mungu kajalia imekuwa hivyo.
Wakati nipo pale PTA tunafuatilia fight. Nilikuwa nasikia kelele, kumbe apiga kelele kama vigelegele, yani simuelewi. Mimi niko kwenye comment lakini nasikia mtu anapiga kelele yani mwanzo mwisho. Ulikuwa ni wewe hivi sio?
No, hapana, mimi nilikuwa napiga pya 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 pya.
Au kwa? Okay. Fight nzima.
Fight nzima.
Baada ya Fadhil Majiha kufanikiwa, kufanikiwa kumwangusha chini Bongani, ulipokeaje ile knockdown ile? Ile knockdown ya kwanza kabisa.
Hili nilitarajia la kuwa yeye lazima amdondoshe, na mwenyewe kanambia huyu lazima nimdondoshe mara mbili, mara mbili mpaka tatu, lakini Mwenyezi Mungu kajalia imekuwa vile.
Wewe ulipokeaje?
Limetupa furaha.
Baada pap Bongani kashuka ile.
Unajua uzuri wa ngumi, ili isionekane mtu kapendelewa, lazima mtu adondoke. Jamaa kadondoka, na hata waliokuwa hawajapenda Tanzania wamekaa kimya kwa sababu wameona jamaa kadondoka. Sawa, unapingaje?
Okay. Kwa ulifurahi yani
Sana sana sana.
ulipata na msisimko.
Okay. Mtaalamu, niambie mwanangu.
Ya. Bwana shwari.
Kama kaa umeona mwanao shabiki yako
Kama kawa. Nimemuona. Huyu anaitwa Hassan Masudi.
Hassan Masud haukumwangusha bila shaka.
Ya. Sikumwangusha.
Sasa wewe bwana, sawa, mimi bado sijalizika.
Ya.
Iko wazi of course, wako Watanzania wengi kwenye uzito wako wamekuwa wakitaka, wanataka nafasi hiyo ya kushare ulingo na wewe.
Ya.
Ingawa sawa umekataa tena kilio mbaya, lakini mimi sijaridhika.
Ya, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunayo jimu yetu hapa uwanja wa Kivita Boxing Club. Yoyote anaojisikia kucheza na mimi aje nimfundishe ngumi jinsi zinavyochezwa. Kwanza tunaishukuru Azam Media, hawana roho mbaya. Kama wanataka kuangalia kitu gani kinachoendelea, tutawapigia simu, watakuja watafunga mitambo yao, waje niwafundishe ngumi. Na hata kama wakiwa na fight zao ngumu, mimi nawakaribisha niwape sparring hapa.
Okay, kwa hiyo nafasi
Ya, make wapo watu wengi wanaogopa, wanasema bwana akienda jimu hii bwana atatuona sijui anachezaje. Mimi sina formula hiyo. Bondia yote Mtanzania anaonihitaji mimi kucheza na mimi, uwezo wa kucheza na mimi hana, ila aje gym yetu ipo hapa Mburahati Biafra, itafungwa lingi na watu wa Azam watakuja, nitamfundisha ngumi, na akiwa na mechi aje vile vile nitampa sparring ngumu ili aweze kufanikisha malengo yake.
Okay, kwa wale wote ambao wamepeleka ofa kwa Bwana Baraka promoter ya kutaka ku challenge huu mkanda.
Ya.
Yaani fursa wako nayo, lakini sio ku challenge mkanda.
Ya.
Kwa waje hapa.
Ya, waje tuwacheze sparring na mimi niwafundishe ngumi jinsi zinavyochezwa. Na hata kama akiwa na mechi waje, kwa sababu mara nyingi makocha wengi washasema bwana, unajua kama mimi ninapokuwa na fight natakiwa nitafute ma opponent kutoka nje waje kunipa challenge ili tuweze kufanikisha jambo.
Ila
Lakini kwa Tanzania hilo swala hatuna. Wanasema la, mimi nikienda kucheza na Majiha atanisoma mchezo wangu, kesho nikipewa mechi nitapigwa. Mimi sipo hivyo, yani wajitokeze kwa wingi ili niwape sparring na niwapige na niwafundishe ngumi jinsi zinavyochezwa.
Ila sio ku challenge mkanda wa WBC.
Ya, sio kuchallenge mkanda. Kwenye kuchallenge mkanda hamna bondia.
Waoneshe kwanza, waoneshe mkanda wenyewe bwana.
Mbona WBC Africa? Yaani hii jasho na damu. Jua letu mvua yetu. Kwa hiyo yoyote yule anaojisikia anataka kuchallenge mkanda watoke nje, mabondia wenye renki ya dunia, ili tuwafundishe na wajue kabisa Tanzania tunaiweka historia kuonekana Tanzania kuna mabondia kubwa wanaweza wakafanya makubwa kama wanavyofanya kina Floyd Mayweather, Manny Pacquiao, Devonta na wengineo wengi. Lakini kwa Tanzania hamna bondia yoyote.
Fadhil Majiha wewe bwana. Fursa ya kushare naye ulingo hajaiondoa moja kwa moja. Itafungwa ring, tutapigiwa simu sisi wazee wa nje ya ulingo na makamera yetu, tutakuja hapa, tutachukua feed, Watanzania wataona. Lakini fursa ya kuchallenge huu mkanda kwa Mtanzania kwa mujibu wa Fadhil Majiha, hiyo fursa jamani, mlichonituma, fursa haipo, ila fursa ya kupigana naye, mkitaka njoeni gym hapa, mtapata fursa ya na nyinyi pia kujaribiwa mbavu zenu na zile body punches ambazo amekuwa akijaribu dhidi ya opponents kutoka nje. Na hivi ndivyo ambavyo ninahitimisha darasa la science hii tamu ya nje ya ulingo ambayo leo ilikuwa ikiruka moja kwa moja kutoka mahali ambako pamemtengeneza bingwa huyu mpya wa WBC Africa kwenye kilo 55 Super Bantam, Fadhil Majiha. Nilikuwa na promoter Baraka mwanzo, baadaye tukaungana na kocha wake Kwame Nkrumah, na muda huu tumekutana na Bwana Masudi ambaye ni shabiki wa Fadhil Majiha. Mwisho wa darasa hili au lecture hii ya siku ya leo ni mwanzo, ni maandalizi. Huu ni wakati mimi kwenda kuandaa material ya lecture nyingine wiki ijayo. Tukutane wiki ijayo kwenye nje ya ulingo, darasa bora kabisa la sayansi hii tamu ni Azam Sports 3, ndiko ambako unapata madini haya kila Jumanne saa 1:30 usiku.